Bebe Luvanda asema ya kwamba waimbaji wote wanao uwezo wa kufanya live na wanaweza wakaimba live kwa uzuri sana, isipokuwa tu ni mazingira na namna ambavyo mtu ama mwimbaji mwenyewe anavyokuwa amezoea. Unajua kuna ule utofauti, mtu anapokuwa ameingia studio kurekodi yuko yeye na producer, na hapo anapokuwa anafanya live recording yuko yeye pamoja na backups na vile vile umati wa watu na kuimba moja kwa moja na vifaa pale, kunakuwa kuna utofauti, lakini sio kwamba waimbaji wanashindwa kufanya live. Huyu hapa Bebe Luvanda.
Ninachokiamini, kila ambaye anaitwa mwimbaji huwa anaweza kuimba live. Kuimba live ni kuimba papo hapo papo hapo eneo la tukio. So ninachokiamini kwamba ni kila mtu anaweza kuimba live. Ingawa ukiongelea issue ya kuimba live kwa kufanya live recording, sasa hapo zinakuja mambo mengi, kwa sababu kuna mambo za confidence ya jinsi mtu anajiamini kusimama katikati ya watu na akaimba watu wakiwepo, bila kutegemea kurekodi studio kwenye chumba akiwa peke yake na producer, wala kuficha makosa. So ni confidence, ujasiri wa mtu tu kuweza kukabili watu akaimba hapo hapo, akajitahidi hata makosa yasiwe makubwa sana, makosa yale ya kimziki kama kuwa ndani ya key, ufunguo, I mean, kutembea ndani ya ufunguo, kufuata tempo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila mwimbaji ambaye anajiita mwimbaji au ambaye ni mwimbaji official, ninaamini anaweza kuimba mziki wa live, kufanya live recording kwa maana ya kuperform live. Lakini sasa hivyo vingine ni mambo ambayo yanahitaji maandalizi, mazoezi na vingine labda ni uzoefu. Na vitu vingine kama hivyo nilivyosema, ujasiri.
Asante Bebe Luvanda kwa taarifa njema kabisa ambayo tumeipata hapa ndani ya Jehova Jireh TV kuhusiana na swala zima la uimbaji wa live kwa ujumla wake.